Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yangu ya The Story Fountain. Leo hii nimekuandalia makala kuhusu mji wenye historia kubwa duniani, mji wa Makka, mji ambao unaongoza kwa idadi kubwa zaidi ya watalii na wenye kubeba historia kubwa ya dini ya Kiislamu.
Kuhusu mji wenye historia kubwa
Niliyekuandalia makala hii si mwingine ni Silvanus Moshi. Karibu usonge nami. Makka ni mji unaopatikana kusini magharibi mwa nchi ya Saudi Arabia. Makka ndio sehemu alipozaliwa Mtume Muhammad na ndipo ilipo sehemu tukufu ambayo Waislamu wengi huenda kuhiji inayojulikana kwa jina la Al-Kaaba. Al-Kaaba au Kaaba ni jengo lenye umbo la mche mraba lililopo ndani ya msikiti mkuu wa Masjid AL-Haram mjini Makka nchini Saudi Arabia. Inatazamiwa kama mahali patakatifu katika imani ya Uislamu. Waislamu huamini ni nyumba ya Mungu iliyojengwa kiasili na Adamu na baadaye kurekebishwa zaidi na Abraham pamoja na mwanaye Ismaili. Naenda kukujuza kuhusu historia ya Al-Kaaba pamoja na msikiti wa Masjid AL-Haram. Nabii Abraham alimchukua Hajra pamoja na mwanawe Ismaili na kuwapeleka jangwani. Walipofika jangwani aliwaacha pale, na alipokuwa akirudi Hajra mkewe akamuuliza Abraham, je, ni amri ya Mungu sisi kubaki hapa na wewe kuondoka? Naye Abraham akajibu, ndiyo, ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Abraham akashika njia kurudi nyumbani na kuwaacha mkewe pamoja na mwanawe nyuma. Alipofika mbali kidogo aligeuka nyuma na kusali dua kuombea mwanawe Ismail pamoja na Hajra mkewe. Bibi Hajra akawa anakula tende ambazo aliachiwa na mmewe Abraham huku akimnyonyesha mwanawe, lakini haukupita muda mrefu maji yaliwaishia. Ndipo hapo mwanawe Ismail alipoanza kuona kiu. Bibi Hajra akaanza kuhangaika huku na kule akimtafutia mwanawe maji. Akaliendea jabali lililokuwa karibu yake, Jabali Safa, na kulipanda. Na alipofika kileleni alitazama huku na huku pasi kuona chochote. Akateremka na kuanza kutembea taratibu penye bonde lililopo baina ya Jabali Safa na Jabali Marwa, na alipofika katikati ya bonde akaanza kukazana huku akiendeleendea Jabali Marwa na kulipanda. Alipofika kileleni akaanza kutizama huku na kule tena, lakini bila mafanikio yoyote. Baada ya muda kupita bila mafanikio ya kupata maji, Bi Hajra aliamua kurudi kumrudia mwanawe ili amlinde, kwani kulikuwa na wanyama wakali eneo la jangwa. Alipofikia mwanawe alistaajabu kuona maji mithili ya chemchemi penye miguu ya Ismaili. Ndipo hapo alipoteka maji yale kwa mikono yake na kumpatia mwanawe. Jangwani pale hakuishi Ismaili na mama yake peke yake, lakini pia kulikuwepo na watu wa kabila la Jarham ambao asili yao ni kutoka Yemen. Baada ya kipindi fulani kupita, Abraham alikuwa anafanya ziara mbalimbali kuitembelea familia yake pale Makka. Na ziara ya nne iliyoandikwa kwenye Qur'ani ya Abraham kutembelea Makka ndiyo ziara ambayo ulianzwa rasmi kujengwa msikiti na sehemu ya kuabudia ya Al-Kaaba. Abraham alimwendea mwanawe Ismail ambako sasa alikuwa ni kijana mkubwa na kumwambia, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nijenge nyumba mahali hapa. Ndipo Ismaili akamwonyesha ile sehemu ya ardhi iliyoinuka karibu na kisima cha maji ya Zamzam. Kisha wote kwa pamoja wakaanza kufanya kazi ya kuzinyanyua nguzo za nyumba na kuijenga Al-Kaaba tukufu. Na Ismaili akawa anamsogezea baba yake mawe, huku Abraham kazi yake ikiwa ni kujenga mpaka nyumba ilipokamilika. Na alikuwa akijenga huku akifanya dua mbalimbali ili kuomba neema ya Mungu waweze kukamilisha ujenzi wa msikiti na wa Al-Kaaba tukufu. Baada ya kukamilika kwa ujenzi wa msikiti wa Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu akamwamrisha Nabii Abraham awatangazie watu waje kuhiji. Nabii Ibrahim akahoji, ewe Mola wangu, vipi itawafikia sauti yangu Akawaambia Abrahamu, juu yako ni kutangaza tu na juu yangu ni kuifikisha. Ndipo Nabii Abrahamu alipopanda juu ya kilele cha mojawapo ya mlima ya Maka na kupaza sauti yake akisema, enyi watu wote duniani, mmetangaziwa kuja kuhiji Maka katika msikiti wa Mwenyezi Mungu na katika nyumba yake. Sauti hii ilizifikia falme nyingi duniani na kupelekea watu wengi kutoka maeneo mbalimbali duniani kutembelea msikiti wa Al-Kaaba na jiji la Maka. Na hapo ndipo zilipoanza safari za hija mbalimbali kuelekea Maka. Al-Kaaba tukufu mwaka 608 kabila la Quraysh lilijenga zaidi Al-Kaaba na kuipanua na kuiwekea misingi imara ambayo ingeweza kuifanya Al-Kaaba kudumu katika vipindi mbalimbali vya hali ya hewa. Mwaka 620 Nabii Muhammad alifukuzwa Maka na kwenda Medina, na mwaka 629 alirudi tena Maka na kuboresha zaidi. Hata baada ya kifo cha Mtume Muhammad, wafalme mbalimbali wamekuwa wakiiboresha Maka na msikiti wa Al-Kaaba tukufu kama vile Mfalme Omar, na hivi sasa unaboreshwa na Saudi Arabia. Kama tulivyosema, Al-Kaaba yenyewe ipo kama box, hivyo ndani yake kuna uwazi. Inasadikika ndani ya Al-Kaaba tukufu kuna nguzo, lakini pia kuna kijibao cha kuwekea msahafu mtukufu. Nadhani nimekuambia mengi kuhusu Al-Kaaba. Sasa twende ukajue mambo ya kushangaza na maajabu ya Al-Kaaba tukufu pamoja na msikiti wa Masjid Al-Haram. Unapaswa kufahamu ndani ya msikiti wa Masjid Al-Haram kuna Al-Kaaba tukufu, kisima cha maji ya Zamzam, jiwe la Abraham ambalo lina nyayo za Abraham pamoja na vilima vya Safa na Marwa. Msikiti huu una uwezo wa kuingiza watu zaidi ya milioni 4. Msikiti huu una urefu wa mita 89 na eneo ukubwa wake ni mita za mraba 356,000. Masjid Al-Haram ni msikiti mkubwa zaidi duniani na ni moja kati ya majengo 8 makubwa zaidi duniani. Msikiti huu umekuwa ukipitia vipindi mbalimbali vya marekebisho kuanzia kipindi cha Abraham, kipindi cha Muhammad, kipindi cha Umayyad, kipindi cha Ottoman na kwa sasa kipindi cha Saud. Sasa nataka ufahamu mambo yafuatayo kuhusu eneo la msikiti wa Masjid Al-Haram. Msikiti wa Masjid Al-Haram umekuwa ukiingiza watu wengi, mabilioni na mamilioni ya watu kutoka pande mbalimbali za dunia wakienda kuhiji katika miezi mbalimbali ya hija. Lakini cha kushangaza ni kwamba msikiti huu wa Masjid Al-Haram huwa haujai. Watu wengi wamekuwa wakishangazwa, na hii ni kutokana na eneo kubwa na miujiza mbalimbali ambayo inatokea katika eneo la Masjid Al-Haram. Pia nikufahamishe juu ya Al-Kaaba tukufu, hakuna ndege ya mwanadamu iliyowahi kukatiza, inayokatiza na itakayowahi kukatiza juu ya Al-Kaaba tukufu. Hii ni kutokana na sababu mbalimbali zilizothibitishwa na wanasayansi mbalimbali kama vile kuwapo kwa nguvu kubwa ya mvutano wa sumaku, yaani high magnetic field, ambayo hii inatokana na sababu kwamba Al-Kaaba tukufu inapatikana katikati kabisa ya dunia, yani the center of the earth. Sababu nyingine ni kwamba hakuna uwanja karibu na Al-Kaaba tukufu. Hata ukiangalia ndani ya jiji la Maka hakuna uwanja wa ndege, bali uwanja upo umbali mrefu kutoka Maka kwenye jiji la Jeddah. Mahujaji huwa wanashukia Jeddah na ndege kisha hutumia usafiri wa kawaida kufika Maka. Pia hakuna njia ya kimataifa ya ndege inayokatiza juu ya msikiti wa Masjid Al-Haram. Hakuna dola yoyote ambayo imewahi kuwaza kuharibu msikiti wa Masjid AL-Haram. Hii ni kutokana na funzo ambalo limeandikwa kwenye Qur'an tukufu la yule mfalme wa Yemen ambaye alitamani kuiharibu Maka baada ya kuona ni watu wengi wameenda kuitembelea. Hivyo akashikwa na wivu na kuanza safari yeye pamoja na jeshi lake ambalo miongoni mwake kulikuwa kuna tembo wengi wa kutosha. Mungu hakusita kuadhibu yeye pamoja na jeshi lake na nia yao ovu kwa kuwatumia ndege ambao walikuwa wamebeba mawe matatu kila mmoja, na kila jiwe lilimshukia tembo pamoja na mwanajeshi au askari na kuwaharibu, kuwavunja vunja vipande vipande. Walisalimika askari wachache pamoja na mfalme ambao walirudi makwao wakiwa wamejichokea, lakini mfalme alipofika kwenye mji wake alifariki dunia. Unapaswa kufahamu pia Masjid AL-Haram na Al-Kaaba tukufu ndio mwelekeo wa Waislamu wote katika ibada zao, au mwelekeo huo unajulikana kama kibla. Pia Maka ndio mji unaotembelewa zaidi duniani, kwani unapokea watu zaidi ya milioni 3 kwa mwaka. Ndani ya Masjid AL-Haram kama nilivyokufahamisha, ndipo linapatikana jiwe lenye nyayo za Abraham. Pia kunapatikana kisima chenye maji ya Zamzam ambayo maji haya yamekuwa yakisifiwa na kushuhudiwa na mahujaji mbalimbali wanaotoka kuhiji na kusema kwamba yana miujiza. Kisima hichi hakipungui maji wala hakikauki, kimekuwa kikitumika tangu enzi za Abraham mpaka hivi leo kipo na kinaendelea kutumiwa na mahujaji wanaoenda kuhiji. Na hayo ndio maajabu yanayopatikana na miujiza iliyopo ndani ya msikiti wa Masjid AL-Haram na kwenye Al-Kaaba tukufu. Kweli Mungu ashukuriwe na atukuzwe kwa vitu mbalimbali anavyovifanya. Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa nami Silvanus Mushi. Usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine.